Linda Mshana ni meneja masoko na uhamasishaji mfuko wa SELF, na safari tuko katika mkoa wa Mbeya kwenye maadhimisho ya 4 ya wiki ya huduma za fedha kitaifa. Na katika maonyesho haya tumekuja na fursa za aina mbalimbali, sio kwa wana Mbeya tu, lakini kwa Watanzania wote, hata wote ambao mnanitazama kupitia mitandaoni na kadhalika. Kwa huku Mbeya tumekuja kwa ajili ya kutoa elimu ya fedha, haswa kwenye masuala ya mikopo. Tumekuwa tukisikia mara nyingi kunakuwa kuna mikopo umiza au tunasema nyonya damu. Kwa hiyo sisi tumekuja mahali hapa kuwapa fursa ambazo zitawatoa kwenye maeneo hayo. Lakini vile vile kufundisha, mtauliza maswali gani ambayo yatakuwa ni sahihi ili kujua unaingia katika kampuni au taasisi gani ya fedha yenye kukupa mikopo, usije ukajikuta umeingiza kwenye mikopo ambayo ni mikopo umiza. Mfuko wa SELF una mikopo aina mbalimbali, mikopo karibia 8 ambayo inagusa kila Mtanzania. Kuna mikopo kwa ajili ya wakulima, kwa ajili ya wajasiriamali, kwa ajili ya watumishi wa umma, hata ambao wanafanya kazi ya kukopesha kama SACCOS, AMCOS, microfinance aina mbalimbali. Tuna mikopo kwa ajili hiyo, lakini kwa ajili ya kuboresha makazi pia kuna mikopo aina hiyo. Lakini mwaka huu siku chache zijazo tutakuwa na mkopo mpya kabisa ambao utakuwa una kwa ajili ya ule mwananchi ambaye unakuta hana dhamana kabisa. Sitaweza kusema yote, lakini naomba mfuatilie kwenye page zetu za social media, mtaona na tutakuja rasmi kutangaza utakuwa na riba kiasi gani, itakuwa ni nafuu sana na itatoa watu aina mbalimbali, mamalishe, bodaboda, walioko masokoni, wakae macho mkao wa kula. Tunakuja na kitu kizuri sana kwa ajili yenu.
Naitwa Mbaraka Ismail Chirumba, ni afisa mikopo tawi la Mbeya. Kama nilivyoeleza, mimi ni afisa mikopo SELF tawi la Mbeya. Tawi letu la Mbeya linatoa huduma katika kanda hii ya nyanda za juu. Tunatoa huduma kwenye mkoa wa Mbeya, mkoa wa Songwe na mkoa wa Rukwa. Na miongoni mwa huduma tunazozitoa, kama mnavyofahamu, SELF ni taasisi ambayo ipo chini ya Wizara ya Fedha. Tunatoa huduma ya mikopo pamoja ya bima. Lakini kwenye upande wa mikopo, tunatoa mikopo ya wafanyakazi wa serikali, tunatoa mikopo ya wakulima, tunatoa mikopo pia ya taasisi za fedha, kwa maana zile asasi za fedha kama vile SACCOS au zile microcredit zile, pia zote tunazipa mikopo ili mradi tu ziwe zimesajiliwa na Benki Kuu.
Charles Shirima, mimi ni meneja wa uhusiano na elimu kwa umma kutoka Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana Tanzania, CMSA. CMSA sisi ni wasimamizi na waratibu wa sekta ya masoko ya mitaji na dhamana hapa nchini. Sekta ya soko la mitaji inajumuisha ile kutoa fursa za uwekezaji na fursa za kupata mtaji kwa kampuni, biashara, serikali kuu, serikali za mitaa, mashirika ya umma kuweza kukusanya mtaji kwa umma wa Tanzania na kuwekeza. Kwa hiyo pale wanapokusanya mtaji wanatoa fursa kwa umma sasa kuweza kupata sehemu za kuwekeza fedha zao kwa lengo la kupata faida au kupata riba kulingana na kwamba wamewekeza katika bidhaa gani ambayo zimetumika na zile taasisi zilizopata mtaji na kuwekeza kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Kwa hiyo sisi tunaratibu kuhakikisha kwamba uwekezaji unafanyika kwa kufuata misingi na taratibu za sheria ya nchi. Katika mfumo huu unatoa fursa kama vile vipande vya uwekezaji wa pamoja. Nadhani watu wengi mmesikia kuna mifuko ya UTT, kuna mfuko wa Faida Fund, kuna mfuko wa Timiza Sasa, kuna mfuko wa Ibuka, ambayo yote hii ni mifuko ya uwekezaji wa pamoja ambayo inatoa fursa kwa wananchi au wawekezaji wale wenye kipato cha chini, cha kati na cha juu kuweza kukusanya pesa zao ndogo ndogo na kupeleka kwa meneja wa mfuko, na zile fedha zinawekezwa kwa kusimamiwa, na baadaye wale waliowekeza wanapata gawio la faida au vile thamani ya vipande kuongezeka.
Anastasi ni afisa uhusiano na elimu kwa umma kutoka Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana.
Kama alivyotangulia kuongea mwenzangu, katika masoko ya mitaji tunasaidia kampuni na taasisi kuweza kupata mitaji, lakini na mwananchi mmoja mmoja kuweza kuwekeza katika masoko haya. Sasa katika utaratibu wa uwekezaji, huwa mwananchi anaweza kuwekeza kwa kupitia mawakala wa soko la hisa, vile vile anaweza kuwekeza kupitia benki mbalimbali ambazo zinakuwa zimepewa ruhusa ya kuweza kukusanya mtaji wa kampuni husika. Sasa napenda kuchukua nafasi hii kuwakumbusha au kutoa wito kwa wale wawekezaji wetu ambao walifanya uwekezaji wao kupitia benki mbalimbali ambazo zinapatikana katika maeneo yao wanayoishi, waweze kukamilisha uwekezaji wao kwa kuja kuhuisha taarifa zao kwa mawakala mbalimbali wa soko la hisa ambao wanapatikana hapa katika viwanja vya maonyesho vya Ruanda-Nzovwe, ambao tumefika na mawakala wa soko, jumla ya mawakala wanne. Umuhimu wa mwekezaji kuwa na wakala wake wa soko ni pamoja na ikifika kipindi anataka kuuza ule uwekezaji wake. Kwa mfano, umenunua hisa kwa kupitia benki, sawa, utakuwa umewekeza, lakini ikifika kipindi unataka kuuza ule uwekezaji wako, huwezi kuuza kwa kupitia benki. Ni lazima upitie kwa wakala mmojawapo wa soko la hisa ambaye yeye atakuwa na mfumo ambao unaoana na mfumo wa soko la hisa la Dar es Salaam, na ataweza kuweka oda ya wewe kuuza ule uwekezaji wako na hatimaye utapata faida ambayo ulikuwa umetarajia kuipata. Lakini faida nyingine ya kuwa na
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.